Mwana ukuu wa Mwafrika, huyu ni Ibrahim Traore akijibu hoja za kijinga na za kipuuzi na za kipumbavu naweza kusema za Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, alizozitoa wakati anahutubia taifa la Ufaransa tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025. Kwa Ibrahim Traore hapa alikuwa anazijibu, na Emmanuel Macron kitu alichokuwa amekiongea, alikuwa amesema kuwa Waafrika wanahitaji au viongozi wa Afrika wanahitaji wawe na shukurani kwa sababu ya mema mengi tuliyowatendea. Huyu ni Emmanuel Macron kwenye hotuba yake. Anasema Waafrika wanahitaji wawe na shukurani kwa mema mengi tuliyowatendea, kwa sababu tulikubali kwenda kuwalinda dhidi ya ugaidi. Tulikubali, askari wetu walikubali kusacrifice maisha yao, wakaenda katika mataifa yao haya na kuyalinda, alafu baadaye tunaambiwa Wafaransa waondoke, Wafaransa ni wabaya, Wafaransa wamefanya hiki na hiki. Kwa hiyo tunatupiwa kila aina ya lawama, lakini viongozi wa Afrika wanapaswa wawe na shukurani kwa yale ambayo tumekuwa tukiwafanyia. Hizi ni kauli za Emmanuel Macron ambazo zimemchefua Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, rais ambaye tunaita ni mzalendo namba moja, ambaye tunasema ni huyu ni Young Magufuli, maana kwa kauli alizoziongea ni kauli zile zile kama alizowahi kuziongea Magufuli. Sasa alichokiongea au kukijibu Ibrahim Traore ni hiki hapa. Ibrahim Traore amesema, nimemsikiliza Emmanuel Macron anasema kuwa Waafrika tunatakiwa tuwe na shukrani kwa Emmanuel Macron, na tunamshukuru yeye kwa sababu gani? Akasema na akaendelea kusema, akasema je, kutuwekea vumbi au mchanga kwenye macho, hilo ndilo jambo la kutaka kumshukuru Emmanuel Macron na Ufaransa yao? Je, tungekuwa hapa kama isingekuwa ni Ufaransa? Je, tungekuwa na umasikini huu kama isingekuwa ni Ufaransa? Je, tungekuwa hatuna usalama kiasi hiki, tungekuwa tunasumbuliwa na ugaidi kama wasingekuwa ni Wafaransa? Je, tungekuwa hatujapiga hatua hata kidogo kama wasingekuwa ni Wafaransa? Na kitu kimoja alichokiongea akasema kuwa majeshi yetu haya yanakuwa wanayafanya yawe ni weak, ili sasa unapokuja ugaidi au swala la kupambana na ugaidi vinakuwa ni vitu tofauti. Akasema majeshi yetu yanakuwa wameyafundisha paredi, yani yenyewe yako kwa ajili ya paredi, lakini linapokuja swala la vita ndipo unapokuja kugundua kuna tofauti kati ya paredi na vita. Ndizo kauli alizoziongea. Na kitu kingine akasema kuwa wanachukua Wafaransa, wanachukua maafisa wa jeshi kwenda kuwafundisha, na wakienda kuwafundisha hawawafundishi waje watumikie mataifa yetu ya Afrika, wanawafundisha kule kwa ajili ya kuja kulinda maslahi yao Wafaransa, hususan kwenye mataifa ya Afrika. Akasema ndio maana sasa unaona hawa wakija huku hawaji kulinda nchi za Kiafrika, wale maafisa waliofundishwa kule wakija kulinda hawaji kulinda nchi za Kiafrika, wanakuja kulinda maslahi ya Ufaransa. Akaendelea kwa kusema hivi kuwa wakati yeye amefanya mapinduzi pale hapo katika taifa la Burkina Faso, anasema kuwa kulikuwa pale na maafisa ambao walikuwa wamefundishwa na jeshi la Ufaransa, na hata mafunzo yenyewe sio mafunzo ya hali ya kukabiliana na the way Africa namna ilivyo, ni mafunzo ambayo wanafundishwa lakini ni ya kuwalinda zaidi Wafaransa. Kwa hiyo alichokiongea akasema kuwa hata wakati ambapo sasa wakati amepindua Ibrahim Traore ili taifa, anasema haraka haraka, kwa sababu kulikuwa na wale maafisa waliojifunza kutoka kule Ufaransa, haraka haraka wakawasiliana na Wafaransa kuwa huku taifa limepinduliwa na huyu kijana aliyepindua tunamuona ni kijana mwenye misimamo. Kwa hiyo hebu ndio wakati wetu sasa wa kuchukua action kwa ajili ya kummaliza haraka. Ndio maana unakumbuka Ibrahim Traore amepitia majaribio 17 ya kutaka kuuawa. Ungeshangaa anauawa na nani? Ni hawa maafisa ambao walikuwa wamejifunza kutokea, au maafisa hawa ambao wamefundishwa na Ufaransa, maafisa wa kijeshi waliofundishwa na Ufaransa kwa ajili, wanasema tunawafundisha ili muende sasa mkakabiliane Na mambo gani, lakini ukweli ni kuwa wamefundishwa wanakuja kulinda maslahi ya nani? Ya Mfaransa katika mataifa ya Afrika. Kwa hiyo ndio maana sasa Ibrahim Traore amesema huyu anaposema tumshukuru, tumshukuru kwa lipi? Yaani tumshukuru kwa kuja kufanya ugaidi Afrika? Tumshukuru kwa kuja kutuibia Afrika? Tuwashukuru kwa sababu gani? Akasema wao ndo walipaswa kutushukuru kwa sababu kama wasingekuwa ni wazee wetu sisi, kama wasingekuwa ni ancestors wetu sisi waliowakaribisha wao, na katika kukaribishwa wakaanza kufanya uhuni baada ya kuwa wamekaribishwa, kwa sababu Ufaransa isingekuwa vile ilivyo kama isingekuwa ni Afrika. Kwa hiyo akasema, na nukuu kauli za Ibrahim Traore, akasema huyu ni binadamu, anataka sisi tumshukuru. Kama angekuwa na mapenzi mema na Afrika, basi angekuwa anaiombea Afrika na kuiacha Afrika iamue kile inachokitaka na sio kuamuliwa na wanachokitaka wao. Yaani wanatuamulia hata cha kufundisha, tuwafundishe nini watoto wetu, hata kama mazingira hayakubaliani, hata kama mazingira haya, kwa sababu kumbuka Afrika tunafundisha watoto wetu masuala ya kina Zinjanthropus, masuala ya kina Australopithecus Africa, masuala ya kina sijui zile stages za binadamu kubadilika, wale ya kina Homo sapiens, kuanzia Homo erectus, wale Homo sapiens, Homo sijui nini. Sasa akasema wanatuambia mpaka cha kuwafundisha watoto wetu hata kama hakiendani na mazingira ya kwetu Afrika. Kila kitu anataka tufanye. Kwa akasema kuwa wao Emmanuel Macron ndo alitakiwa atushukuru sisi kwa sababu sisi kwao we are more than a human being. Sijui kama unaelewa hiyo kauli. Anasema sisi kwao ni zaidi ya binadamu. Yaani sisi kwao ni kama miungu, kwa sababu sisi bila huku sisi Afrika wao wasingekuwa na maisha waliokuwa nayo. Leo hii anatokea anasema sisi tumshukuru. Tumshukuru kwa kipi? Kwa ujambazi waliofanya na uhuni waliofanya. Hizi ni kauli sasa ambazo unakumbuka ni kauli za kizalendo kutoka kwa Ibrahim Traore. Ni kauli ambazo tuliwahi kuzisikia kwa wazalendo wazee wetu. Tunakumbuka hata Comrade John Joseph Magufuli, mnamkumbuka vizuri sana aliposema kuwa sisi hatuhitaji misaada, ila tunahitaji kuwapa misaada wanaotuletea misaada, kwa sababu sisi ni matajiri. Na kwa nini wanang'ang'ania Afrika? Wanang'ang'ania Afrika kwa sababu ya utajiri ulioko ardhini. Kumbuke wao kule hawana utajiri, ni janja janja tu na uhuni uhuni tu na ujinga ujinga tu, ndio maana unaotuendesha Afrika, matokeo yake ndio hayo. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo sasa Ibrahim Traore ameiongea na akasema kuwa hatuwezi, maana ilikuwa ni hotuba ya mwamba, akasema hatuwezi kutaka kuwashukuru kama Emmanuel Macron alivyosema kuwa mataifa ya Afrika yanatakiwa yawe na shukurani kwa sisi wa Faransa. Akasema wao ndo wanatakiwa watushukuru sisi, tena watuone sisi sio binadamu wa kawaida kama wao, watuone sisi we are more than a human being, kwa sababu ya mambo ambayo tumekuwa tukiwafanyia. Wamekuwa wakichukua mali huku wanajenga kwao, wamekuwa wakichukua uranium huku kwao kule umeme unawaka, wamekuwa wakichukua madini huku ya dhahabu. Leo hii Ufaransa ni taifa tajiri kwa dhahabu, ni taifa la nne, manake katika mataifa yanayoongoza kwa kuwa na shehena ya dhahabu lenyewe ni namba 4. Wana zaidi ya tani 2000 za dhahabu. Hizi tani wamezitoa wapi wakati hawana mgodi hata mmoja wa dhahabu pale Ufaransa? Ni kutoka katika bara la Afrika. Kwa ndo maana Ibrahim Traore amesema kuwa nani huyu Emmanuel Macron ndo anayetakiwa kutushukuru sisi na Ufaransa yao, kama wasingekuwa wazee wetu, manake wao wanatakiwa watushukuru. Sasa ni wakati wa sisi wa Afrika kuamka. Ametoa wito kwa viongozi wa Afrika, ni wakati wa sisi wa Afrika wote kwa pamoja kuamka na kukataa ubeberu, kwa sababu tukiendekeza ubeberu matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Akasema tunawapongeza wazee wetu waliopambana na ubeberu na kufikia hapa walipofikia, lakini sisi tuna jukumu zaidi la kuufutilia mbali, sio tu kupambana nao, ni kuufuta kabisa. Akasema tunawaita wote ambao wako tayari kuja kupambana, ndio, au tunawaita wote ambao wako tayari wenye nia ya dhati kuja kupambana na ubeberu, ili tukae tuwe huru wenyewe, ili tuweze kunufaika na mali zetu wenyewe, au tunawaita. Lakini watu ambao wanaona wao ni sawa kutaka kuendelea na huo, hiyo michakato ya mabeberu kuendelea kuwapa mali, wao waendelee, lakini sisi tumeamua kwa moyo mmoja na kwa moyo Wa dhati kabisa. Kwa hiyo hizi ndizo kauli za mtaalam Ibrahim Traore ama hotuba ya Ibrahim Traore alipokuwa anajibu hotuba mbaya na hotuba chafu kabisa ya huyu Emmanuel Macron, Mr. Mropokaji, maana huyu anaropokaga huyu. Na hili la kusema eti Afrika inapaswa iwe na shukrani kwa Ufaransa ni kuropoka, ameropoka. Yaani Afrika iishukuru nini Ufaransa? Yaani Afrika iishukuru Ufaransa kwa ukoloni, kwa kutukoloni, yaani kwa kutuibia mali. Yaani mwizi tumshukuru sisi mwizi? Yaani mwizi aliyekuja kutuibia mali ndo tuwe na shukurani kwake, tumwambie asante kwa kutuibia. Yaani unaona ni akili za kijinga kabisa, akili za kipuuzi kabisa ambazo Emmanuel Macron anajaribu kuziongea. Ndio maana Ibrahim Traore amemkataa, ambia hapana, huu ni ujinga, hii sio sawa hii. Nawashukuruni sana wanaokuwa Mwafrika. Asanteni kuendelea kutufuatilia na tutaendelea kupeana taarifa na updates mbalimbali za mambo yanavyoenda au yanavyoendelea huko duniani. Asanteni sana.